Mpango mkakati huu ambao leo tunaufanyia tathmini uliainisha vipengele kadhaa ikiwemo kipengele cha utoaji chakula kwa wanafunzi shuleni. Nimeambiwa kwamba hali ya utoaji chakula katika shule za msingi na sekondari inaridhisha. Hadi kufikia Novemba 30, 2024, wanafunzi 598,376 kati ya wanafunzi 731,936 sawa na asilimia 81.08 wa elimu ya awali, msingi na sekondari waliopata chakula cha mchana shuleni, asilimia 81.08. Hali hii, kwa hili ninawapongeza sana na ninawaomba wote mlioko hapa kwenda kuhakikisha kuwa utoaji wa chakula shuleni unakuwa endelevu, mkaendelee kutoa elimu na hamasa kwa jamii ili waendelee kuchangia upatikanaji wa chakula shuleni na ninyi mkasimamie matumizi bora ya chakula hicho. Jipigieni makofi jamani, tumemaliza yale wa kwanza na wa mwisho. Ya chakula tunawapongeza wote, kote mmetoa chakula na mmepanda, hongereni sana. Ndugu wakuu wa shule za msingi, mkoa wa Dodoma bado unakabiliwa na changamoto ya mdondoko wa utoro wa wanafunzi kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mwaka 2024, hali hii imejidhihirisha katika madarasa yaliyofanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi na ile ya kuhitimu kidato cha 4. Kwa mtihani wa darasa la 7 waliosajiliwa walikuwa ni wanafunzi 56,275 waliofanya mtihani asilimia 54 point na asilimia 54,478 sawa na asilimia 96. Kwa hiyo asilimia 3.19 hawa hawakufanya mtihani. Lakini kwa darasa kidato cha 4, kwa sababu hizi takwimu nimeshazisema, niseme tu kwa kidato cha 4 ni asilimia 3 kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kutumia kigezo cha madarasa mawili tu. Watoto 2381 waliosajiliwa kufanya mtihani, maana yake hawakufanya mtihani kwa kutumia tu darasa la 7 waliomaliza na kidato cha 4. Waliosajiliwa kufanya mtihani wote hawa 2381 hawakufanya mtihani. Hiki ni kiashiria tosha kuwa hali ya mdondoko na utoro kwa wanafunzi bado ipo na bado ni kubwa. Kwa hili nataka kila mkuu wa shule ashirikiane na wadau au watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ambao ndio mnashirikiana nao kuhakikisha tatizo la utoro katika shule zenu linaondoka au linapatiwa ufumbuzi. Japo pia katika hili niwapongeze tena kidogo, kwa sababu mtakumbuka mwaka 2022 tulipoanza kufuatilia mdondoko kwa kasi kubwa, tulikuwa na mdondoko wa watoto 24,000 point something, 24,000. Mwaka jana tukafanya juhudi zile tulizokuwa tumekubaliana, tukafikia udondoko wa watoto takriban 13,000. Mwaka huu nimeambiwa ni 6,000 afisa elimu kwa ujumla. Mwaka huu ni takriban 6,000. Kwa kila mwaka tunashuka kama nusu, 24 hadi 13,000 ni karibu nusu kidogo, alafu 13 hadi 6,000 ni karibu tena nusu kidogo. Jipongezeni kwa sababu tumeokoa watoto wengi ambao huenda wangeendelea kuwa watoro lakini wamerudi shuleni. Japo bado 6,000 ni namba kubwa, tunatakiwa tufanye bidii, kama sio kuwaondoa kabisa basi tupunguze zaidi. Kila mzazi mwenye mtoto aliyemaliza darasa la 7 mwaka huu anafahamu kuwa mtoto wake amefaulu au la. Na kwa kuwa matokeo yametangazwa rasmi, wazazi wote wenye watoto waliofaulu muhakikishe mnawapa matangazo mapema ili pia waweze kuhakikisha watoto wao wanakuja shuleni. Jambo hili kwa kuwa afisa elimu pia amesema tutakuwa na kikao na mameki na watendaji, niamini kikao hicho tutakitumia vizuri kuwaelekeza watendaji wafanye kazi hii kwa umakini mkubwa.